Habari yako tena rafiki yangu mpendwa, ni furaha yangu sana kuzungumza na wewe siku ya leo, na najua Mungu amekupa nafasi tena ya kuweza kuonana na mimi kupitia mafundisho haya tunayozungumzia, mafundisho ya ukombozi. Na tumezidi kusisitiza kwamba kupitia Adamu watu wote tumekuwa guilt, tumeingia kwenye dhambi. Adamu alipewa nafasi ya kuchagua na Mungu, nafasi ya kutuchagulia, lakini tunaweza tukachagua kuziamini habari za ukombozi na kupata maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Leo nataka niseme kwamba pasipo ukombozi matendo mema hayafai kitu. Pasipo ukombozi matendo mema hayafai kitu. Zipo dini nyingi duniani na dini zote zinatafuta kufanya jambo fulani ili kukubalika na kiumbe chenye nguvu zaidi yao. Ukifuatilia historia za dini zote duniani, zipo kwa ajili ya kufanya mambo, kufanya ibada ili kusudi waweze kumpendeza kiumbe ambaye wanahisi ndiye aliyewaumba au kiumbe mwenye nguvu zaidi yao. Kwa hivyo zipo dini nyingi duniani ambazo zimeanzisha vituo vya watoto yatima, ambazo zimeanzisha NGOs, zimeanzisha vitu vingi ambavyo ni kwa kuwasaidia watu, ambavyo ni vizuri, sivikatai, lakini motive yao au kusudi lao la ndani ni kutafuta kupendezwa au Mungu kuwapenda. So Mungu anachokitaka kwetu kwanza, Mungu anataka matendo mema kwanza tuyaweke pembeni. Tukubaliane kwamba anataka kutusaidia. Tukubaliane kwamba ametuletea suluhisho la uzima wa milele kupitia ukombozi. Tukubaliane kwamba kama watumwa hatuwezi kujitoa kwenye soko la utumwa. Mpendwa wangu, kama umeshawahi kuiangalia movie ya Escape from Sobibor au filamu zozote zile zinazoonyesha watu ambao wamefungwa, unaweza ukaona ni namna gani ilivyo ngumu kujitoa kwenye utumwa, kujitoa kwenye vifungo. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye yuko kwenye kifungo, uko kwenye kifungo cha dhambi, unamhitaji Mungu akusaidie kupitia zawadi yake ya ukombozi aliyoitoa. Kwa hivyo mkombozi akiwa katika maisha yako, Yesu Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaingia kwenye uwezesho wa kufanya matendo mema. Mungu hataki tufanye matendo mema kwa sababu tunataka atupende. No, Mungu ameshatupenda, anataka atupe asili mpya, na kupitia hiyo asili maisha ya kutenda matendo mema yawe ni sehemu ya maisha yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso kwamba tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema. Angalia kitu cha kwanza ambacho Biblia inazungumza. Inazungumza kwanza kuumbwa katika Kristo Yesu. Inazungumza kwanza kurejeshewa asili mpya, asili iliyokuwa imepotea. Inazungumza kurudishwa kwanza kwenye muunganiko wetu na Mungu. Unaporudishwa kwenye muunganiko wako na Mungu, swala la matendo mema linakuwa ni lifestyle, linakuwa ni mtindo wa maisha. Mungu anataka matendo mema yawe ni mfumo wetu wa maisha, tuyafanye kwa furaha, si kwa sababu tunataka Mungu atupende, ila tunayafanya kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa. Tunayafanya kwa sababu ndiyo asili yetu. Unajua, hauwezi ukamfundisha samaki kuogelea, hauwezi ukamfundisha chura kuruka, hauwezi ukamfundisha nyoka kung'ata mtu. Hivi vyote watu wanavifanya, nyoka anavifanya kwa sababu ni asili yake. Kwa hivyo Mungu anataka aturejeshe asili yake kupitia ukombozi, na kupitia kurejeshewa matendo mema yanakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Mungu hataki tujitahidi kushinda dhambi. Mungu anataka tuishi maisha ambayo kushinda dhambi, kuishi maisha ya utakatifu ni jambo la kawaida katika maisha yetu, sio jambo la kung'ang'ana. Mungu anataka kupitia Roho yake Mtakatifu atusaidie, kupitia Roho yake Mtakatifu alainishe mioyo yetu, kupitia Roho yake Mtakatifu atufanye upya, atufanye viumbe ambavyo tunaweza tukawa ni nuru katika maisha haya ya dunia hii ya leo tulionayo. Kwa hivyo pasipo ukombozi, mpendwa, matendo mema unayoyafanya ni mazuri.
Kusaidia yatima unaowasaidia ni vizuri, lakini matendo mema yanatakiwa yaambatane na kupokea kwanza wokovu. Matendo mema ni mazuri kama tutaanza kwanza kupokea wokovu na kisha kuyafanya matendo mema. Kwa hivyo dini itakuhamasisha kufanya matendo mema. Dini itakuhamasisha kufunga. Dini itakuhamasisha kuishi maisha ya kujikana. Dini itakuhamasisha pengine kuishi maisha ya kujitoa sana kwa ajili ya wengine. Ni vizuri, lakini Mungu anataka kwanza tupokee ukombozi, tupokee asili yake mpya, ambayo hii asili itafanya kwamba sisi kuyafanya haya matendo mema liwe ni jambo la kawaida katika maisha yetu. Kwa hivyo tusing'ang'ane sana kufanya matendo mema, bali tung'ang'ane kwanza kupokea asili mpya tunayoipata kupitia ukombozi. Asili tunayoipata inatupa uwezesho wa kufanya matendo mema. Maisha ya kitakatifu yanakuwa ni marahisi. Maisha ya upole, maisha ya uvumilivu yanakuwa ni marahisi kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa ni yeye anayefanya kazi ndani yako. Ndio maana Biblia inasema, mpendwa, kwamba si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Mungu anataka aishi ndani yako kupitia maisha yake. Mungu anataka akupe maisha yake ambayo kwa Kigiriki wanaita zoe, maisha yake kama Mungu alivyo, anataka ajidhihirishe katika maisha yako na akupe hii nguvu ya kuanza kuishi matendo mema. Mungu hataki ustruggle, Mungu hataki ung'ang'ane kuyafanya matendo mema. Mungu anataka umkaribishe akusaidie kuishi maisha ya kufanya matendo mema. Ndugu yangu mpendwa, nikushukuru sana na ninatamani tena siku ya kesho tuendelee ili kusudi tuweze kuelewa kwa zaidi dhana hii nzuri ya ukombozi. Mungu akubariki sana na ubarikiwe.